Pewe sifa. Karibuni nyote kwa ajili ya ibada yetu, ibada ambayo ina tukio la pekee la kumwingiza kazini mtumishi wa Mungu Mchungaji Lusajano Sanga ambaye ni mkuu wa jimbo la Mbeya Magharibi. Karibuni nyote. Anze ibada yetu hii takatifu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Zaburi 131 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala na mambo yashindayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha, kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. Ee Israeli, mtarajie Bwana tangu leo na hata milele. Amen. Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba huishe roho zetu na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Sehemu ile ya pili ukurasa wa 251 kwa kitabu.
Mimi maskini na mwenye dhambi, nilizaliwa katika hali ya dhambi, kwa njia mbalimbali nimekutenda dhambi. Sijakupenda kuliko vitu vyote,
wala sijampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa mawazo, maneno na matendo. Nimekiuka mapenzi yako matakatifu, na najua kuwa kwa sababu hiyo nastahili kupotea milele, kama ukinihukumu kama haki yako takatifu inavyodai, na dhambi yangu kulipa mshahara wake. Lakini wewe Baba wa mbinguni, umewaahidia neema yako na rehema zako wote wanaotubu, na kwa imani katika Mwokozi wetu Yesu Kristo, kukimbilia huruma zako zisizosifika. Kwa hali yako hii unirehemu na kunihukumu na kunipa msamaha wa dhambi zangu zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitia kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Hati ya kumwingiza kazini mkuu wa jimbo. Hati hii ni kwa mujibu wa katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde, na ninasoma kama ifuatavyo. Kulingana na kifungu cha 6.01.03.14 cha katiba ya KKKT Dayosisi ya Konde, mkutano mkuu wa dayosisi uliofanyika tarehe 22 Mkutano mkuu uliofanyika tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022 uliwachagua wakuu wa majimbo 7 na kufuatiwa na halmashauri kuu ya Dayosisi ya Konde iliyofanyika tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022 ilitimiza wajibu wake wa kikatiba kulingana na kanuni ya 6.02.03.19 kwa kumpangia Mchungaji Lusajano Sanga ili aweze kuwa mkuu wa jimbo na kuongoza jimbo la Mbeya Magharibi hadi hapo halmashauri ya KKKT Dayosisi hii ya Konde itakapoamua vinginevyo. Kwa kuwa katiba ya dayosisi katika kanuni yake ya 7.02.1.18 inamwajibisha askofu wa dayosisi kuwaingiza kazini viongozi waliotajwa katika kifungu hicho, ninapenda kwa niaba ya halmashauri kuu ya Dayosisi ya Konde kumweka mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu Na mbele yako mtumishi huyu ili uweze kumsimika kazini kuwa mkuu wa jimbo kufuata taratibu zote za kiibada. Leo ikiwa ni siku ya Bwana ya 16 mwezi wa 10 katika mwaka wa Bwana wa 2022 hapa katika usharika wa Iwambi, ninaomba kuwasilisha.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umetuita na unatutuma kila siku kutenda kazi shambani mwako. Tunakuomba Mungu wetu wa utatu, ujidhihirishe sasa tunapokwenda kuitenda huduma hii iliyo takatifu, huduma ya kumsimika kazini ndugu yetu huyu. Tunakusihi utujaze na Roho, nguvu ya Roho wako Mtakatifu, ili tuitende sawasawa na mapenzi yako katika Kristo Bwana wetu. Amen. La Mbeya Magharibi, ninakuomba sasa utulie mbele za Mungu ili uweze kusikiliza ushuhuda wa neno la Mungu juu ya huduma unayokwenda kukabidhiwa leo.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Amen.
Basi Yesu akawaambia wanafunzi wake, sasa enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mungu Mwana na la Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Mwingi uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alimwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Amen.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kuwa nabii na unabii, na kwa kuwekewa mikono na wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale walisikiao neno pia. Amen.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Amina.
Wakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali waharibu wayasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno machafu yasiyo na maana, ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, waliopotoka kutoka kwenye kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha tokea, hata kuipindua imani ya watu kadhaa. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu: Bwana awajua walio wake, na tena kila aliitiaye jina la Bwana na auache uovu. Amina.
Aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Asante sana. Naomba basi nikuulize maswali machache. Pendwa Mchungaji Lusajano Sanga, kwa jimbo mteule, je, unakubali kupokea wajibu wa kuongoza jimbo hili unaokabidhiwa na Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Konde kuwa mkuu wa jimbo la Mbeya Magharibi? Kama ndivyo, basi ujibu ndio, nakubali kupokea wajibu huu, ninaomba Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninakubali kuupokea wajibu huu na ninaomba Mungu anisaidie.
Je, utakuwa tayari kuiheshimu, kuisimamia na kutetea katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde kwa maneno na matendo yako? Kama ndivyo, ujibu ndivyo, nitakuwa tayari, ninaomba Mungu anisaidie.
Ndiyo, nitakuwa tayari, ninaomba Mungu anisaidie.
Je, utawaheshimu na utashirikiana na viongozi wa kanisa wa ngazi zote waliowekwa madarakani kikatiba kuliongoza kanisa hili? Kama ndivyo, ujibu nitafanya hivyo, ninaomba Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na ninaomba Mungu anisaidie.
Ninaomba wanajimbo la Mbeya Magharibi wote wapendwa ndugu zangu, je, mtakuwa tayari kushirikiana na kiongozi wenu huyu katika utume wake anaokabidhiwa leo? Na je, mtakuwa tayari kumwombea kwa Mungu ili aimarishwe katika huduma hii? Kama ndivyo, mseme tutakuwa tayari, tunaomba Mungu atusaidie. Asante, naomba mkae. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Ninakusimika na kukabidhi huduma ya kuwa mkuu wa jimbo la Mbeya Magharibi, wewe Mchungaji Lusajano Sanga, leo siku ya Bwana tarehe 16 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2022, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baraka za Haruni. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana Mungu akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliokosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Asante. Ninaomba usimame. Bwana Yesu asifiwe.